Rais Dr. John Magufuli ametoa agizo kwa ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kuhakikisha wakazi wa wilaya ya Korogwe mkoani Tanga hawawekewi masharti magumu pindi wanapohitaji kumiliki maduka katika kituo kipya cha mabasi cha Korogwe. Akizungumza wilayani Korogwe mkoani Tanga wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, Rais Magufuli amesema kila mwananchi wa wilaya hiyo ana haki ya kumiliki maduka hayo kwa ajili ya kuendesha biashara zao. Mwandishi wetu Darlin Saidi ametuandalia taarifa ifuatayo.
Rais Dr. John Magufuli ameendelea na ziara yake mkoani Tanga, ambapo akiwa wilayani Korogwe amezindua kituo kipya cha mabasi kilichogharimu zaidi ya shilingi bilioni 4 hadi kukamilika kwake. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa kituo hicho, Rais Magufuli amesema kituo hicho lazima kiwanufaishe wananchi wa wilaya ya Korogwe, hivyo ameiagiza ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI kutoweka masharti pindi wananchi watakapohitaji kumiliki maduka hayo.
Na pasiwepo na masharti makubwa, kwa sababu inawezekana wakatafutwa watu ambao wala hawakai Korogwe wakaja wakamiliki haya maduka. Nataka vibanda hivi vyote 128 watakaopewa wawe watu wa Korogwe, kwa sababu kibanda hivi na stendi imejengwa Korogwe. Kwa hiyo kama mkurugenzi una mtu wako ametoka mahali fulani unataka kumleta hapa, mbakizie huko huko asihangaike kuja hapa.
Kwa upande wake, naibu waziri TAMISEMI Suleiman Jafo amewapongeza wakandarasi waliojenga kituo hicho.
Tuliwapa deadline na nilimwagiza mkurugenzi kwamba mdapo mkandarasi angeshindwa kufanya kazi, jambo la kwanza lazima angekatwa fedha, kwa sababu kwamba miradi yote ambayo itasimamiwa katika serikali ya awamu ya tano hatuhitaji masihara tena. Nishukuru sana na wakandarasi wako pale, hongereni, mmefanya kazi nzuri sana, mmekamilisha mradi huu kwa muda, hongereni sana. Na hii ni wito wetu kwamba sisi tuliopewa dhamana ya kumsaidia Mheshimiwa Rais, na nitangazi kwa wakandarasi wote wanaoendelea katika ile miji 18 na wao wataojenga katika mradi wa Dar es Salaam. Sasa biashara ya ubabaishaji haina nafasi tena katika kipindi cha sasa. Tunataka value for money, na mkandarasi ataishindwa kutimiza wajibu wake tutamblacklist, hatopata kazi ya aina yoyote chini ya ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Katika hatua nyingine, mbunge wa Bumbuli January Makamba amewaomba wananchi wa wilaya ya Korogwe kumuunga mkono Rais Magufuli kwa jitihada zake za kuleta maendeleo hapa nchini. Darlin Saidi, TBC.
Madiwani wa